Wa wale Ruto anasemaga ni wake wa mkono. Na Ndindi Nyoro amewekwa hapo ili agawanyishe what we call kura za Mount Kenya because of 2027. Na Ruto ameangalia akaona Mount Kenya hatapata kura Godwan. Andike tu pahali Ruto. Hata yeye anajua tu hatapata. Naye Rigathi anajua vizuri sana hawezi akaitikishwa na Ruto kutoka mikononi mwa Ruto. Juu kuna vile alifungwa. Nimesema kwa hiyo content nimesema hivi. Nikasema Ruto aliondolea Rigathi ile kesi alikuwa amefanya ya kuchukua pesa ya umma. Ili aunge Ruto mkono, akaondolewa hiyo kesi. Sasa akakuwa kwa UDA. Sasa unaona, sasa Rigathi ako hapa anaiba tu Ruto kama Mungu. Juu hakuna kwa kutembea, hawezi akaunda chama yake. Kwa hivyo hii ni vita imeletwa katikati ya Rigathi na huyu mwenye anaitwa Ndindi Nyoro na mwenye ameleta na sitakoma kusema ni mwenye anaitwa Ruto, na sio ati anapenda hao watu. Unasikia? Na wenye wanafinyiliwa sana ni Mount Kenya. Na Rigathi yako hapo, huyu Ndindi Nyoro ako hapo. Sawa.
Haya, na pengine nikiuliza swali tena, tumeona naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akipigana sana na Maina Njenga ambaye alikuwa na Unite Mlima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maoni yako, umesema kwamba Mount Kenya Kingpin bado ni Uhuru.
Yeah.
Pengine ikitoka kwa Uhuru unaona ikienda kwa Maina Njenga ama itakuwa vipi? Na position ya Maina Njenga sahii ni gani katika mlima?
Sasa mi naweza sema hivi. Scarlett, naweza tu hata kuuliza watu, hata nyinyi naweza muuliza. Ukuwe mbaya, ukuje uchenji ukuwe mzuri. Ni nini mzuri kati ya ukuwe mbaya, ukuje uchenji ukuwe mzuri, ama ni ukuwe mzuri ukuje ukuwe, ama uishi ukiwa mbaya na uishi ukiwa mbaya? Si afadhali mwenye alikuwa mbaya amechenji akakuwa mzuri? Maina Njenga anakaa na anasema vizuri sana. Yes, alikuwa wa Mungiki. 15 years, akiwa 15 years alikuwa mtu mwenye hakuwa anajielewa. Alikuwa anaona kufanya this and this ndio vizuri. Na akakuja akasema hiyo mambo ya Mungiki iliondoka. Na hii vita ya Rigathi na Maina Njenga ilianza wakati Rigathi aliona Maina Njenga ako na watu wengi sana wanamfuata, wanamuita chairman. Na juu Rigathi hata akienda pahali hakuna mtu anamrecognize, mimi nikiwa mmoja wao, anaona sasa vita ile atapeleka ni ya Maina Njenga. Na Maina Njenga hakuwa anasema ati anataka kingpin. Juu obvious huwezi ukarithi babako akiwa hai. Ni ukweli. Na Uhuru Kenyatta hatujachokeshwa na yeye. Lakini mimi naweza sema hivi, hata watu waulizwe kati ya Rigathi na Maina Njenga ni nani watu wanaweza taka, afadhali Maina Njenga. Ni kwa sababu Rigathi obvious anajua tu kwao ni Rift Valley. And that's why unaonaga hana utu na watu wa mountain. Hata wafinyiliwe aje, hana utu. Na akiona watu wanashikana, anagonga kichwa. Right now najua hata anafuatilia hizi cases za Maina Njenga. Akisema sijui Maina Njenga alifanya hivi, alishikwa na bangi sijui nini. Lakini Rigathi nitakuongelesha mimi nikiwa Uhuru. Kumbuka ile kitu unapanda, God one, mwisho utavuna. Sikufichi. Ruto kwani ataishi hapo akiwa president? Utaishi ukiwa vice president? You don't know for tomorrow. Na mwenye brother yule unaona ati unaweza mfinyilia umfanye 1 2 3 siku moja, pengine Maina atakuja tu kukusaidia in one way or the other. Kwa hivyo Maina Njenga, vile watu wanafikiria ati ako hivyo, uongo. Hayuko hivyo. He is very social. Juu mimi nimewahi meet na yeye. He is very social. He is loving. Ni mtu humble akifika kwa vijana. Ako hivyo. Na mimi niseme hivi, Rigathi, kama unajua kuna kikundi ya huo Mungiki una shida ukiambia watu, si utoe, si nyinyi ndio mko na machinery, si wewe ni vice president vile unasema, toa hiyo Mungiki unasema iko. Lakini si mambo ya kupiga watu wa Mount Kenya, ukikaakaa Maina Njenga, ukikaakaa nini. Kwani ni pesa ngapi unalipagwa ili uishi na hiyo vita? Ni hivyo tu. Yeah.
Okay, up to now, do you think that Kikuyus who voted for Ruto are in regret choosing Ruto over Raila?
Yes. More than. Hata wananiita, hata juzi juzi nilikuwa nimeitwa Katara. Murang'a wananiitaga. Hata huku Nairobi. Juu kuna Wakikuyu, kuna watu wengi. Na sio ati Wakikuyu tu ndio walipea Ruto. Watu wadogo wa Kikuyu, juu ni kuiba aliiba.
Na wenye walimvutia juu kuna mmoja mmoja hivi, God one wana regret. Hata juzi juzi kuna mama aliniita akaniita, "Uhuru, I'm very sorry." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia the reason why alikuja kuchagua Ruto ni kwa sababu ya vile alikuwa anajifanya malaika Mikaeli. Naye Rigathi malaika Mikaeli. Vile walikuwa wanalia mpaka karibu aanguke kwa kanisa. Naye bibi yake Rachel anakuja anampaguza. Sasa wakaona wakiweka Ruto hapo ni mwenye atakuwa anawapaguza machozi, ni mwenye atakuwa analilia mama mboga, ni mwenye atakuwa wanalilia watu wa bodaboda. Lakini saa hii hata wakienda mahospitali ni kulia tu, kusiaga meno. Wanauliza ni siku gani, hata kesho yake tu ikuwe announced ati Ruto ataondoka ama hii election irudiwe tena ama ifanywe tena. God one wanaweza pata vumbi.
Naam, na tukielekea kumalizia, pengine maoni yako kwa message yako kwa Uhuru ambaye umesema ndiye bado kingpin ni ipi, na pia message yako kwa watu wa Mount Kenya ni gani?
Yeah. Yeah. Mimi naongea hii nikinyenyekea. Uhuru Kenyatta, I'm a big supporter of you. Hata hiyo jina Uhuru, mi nasikiaga vizuri sana. Hata wakati walikuwa nakutukana, sikuacha kuitwa Uhuru na mi naitikia up to date. Na nitaendelea kukuunga mkono. Niseme hivi na nikuongeleshe tu. Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ni mtoto wetu. Na mi najua umefanya kazi nyingi sana huku Kenya. Hata Ruto mwenyewe, hata huyu mwenye anaitwa Mikaeli, huyu mwenye anaitwa Rigathi, anajua vizuri sana ati umefanya kazi, lakini kazi yake tu ni kukugonga kichwa, kukufinyilia. Nakwambia hivi, Uhuru Muigai Kenyatta, right now ground imechange. Wanauliza utakuja lini? Tu uwasalimie tu, hata kama utawasalimia tu ukiwa kwa gari. Feel free with your family. Huku ni kwenu. Na vile hata Rigathi alikuwa anasema ati anataka wakae chini waongee. Woi, Uhuru Kenyatta, Rigathi ni Rigathi. Unajua alikuwa DO. Akakuja akakuwa MP, a one term MP. Sasa anajiita ati ni vice president. Na ile tu tabia hajaacha ya udio. The same same Rigathi. Mkikaa chini mkisema ati mtaongea na yeye, atafanya kampeni na wewe. Tena akuja akupake matope, akupake mavi vile alikupaka. Na ni kwa sababu Uhuru Kenyatta mimi nakupenda. Siku moja tu, si utumane tu tukuje tumeet na wewe. Ukinitaka unaweza nipata tu through these platforms. Na ni kwa sababu mimi ninakupenda, please Uhuru Kenyatta, nitafute tu na nitashukuru. Vile wanasemaga ati najiita Uhuru na hupendi watu, si uwakosoe na uniite siku moja tu, tukae na wewe chini juu ya leadership because you are my role model na ni mimi nakupenda.
Okay, tukimalizia, one word for wale Wakikuyu wa Juja wenye juzi tumeona wanalia eti Ruto anabomoa manyumba zao, na hapo awali walikuwa wamesema Ruto ndio kiongozi.
Sasa hata mimi nilikuwa pale Darasha. Kuna mama anaitwa Wambui, alikuwa ameniita, walikuwa na kamkutano hapo. Wakaniambia walikuwa wanasikia wakiambiwa Ruto ni mtu anapenda mashamba sana, wanaona kama ni kuwekelewa. Wakanituma wakaniambia, Ruto unawafanyia vibaya. Na ni wale tu walikuwa wanasema hawapangwingwi, wale tu wadogo walikuwa wanasema wanawapangwingwi, lakini wakasema hivi, ulikuja wewe Ruto ukagundua haukuwa umechaguliwa na Wakikuyu na Wakenya. And that's why unafanya revenge ya kwenda each and every place unawabomolea manyumba. Kwa hivyo Ruto, kile upandacho utavuna. Right now Ruto uko na mali nyingi. Right now uko na watoto na pengine wote wameolewa na wengine wameoa, uko na wajukuu. Lakini ukiona watu wakiendelea, the same same people wenye unaweza rudi na uwalilie wakusikie, ndio unawabomolea ati ufanye ati ujenge affordable houses. Na watu wameniambia hawataki hizo manyumba. Wacha kushinda ukisema ati wale wanapinga mambo ya manyumba ati hao ni wadui wako. Hebu mimi nikuwe adui yako juu hata sikuwa nimekuchagua na sitawahi kukuchagua. Kwa hivyo wamesema wanasuta kukuchagua na a time like today waseme waambiwa tu warudi tu kwa debe. God one. Hata si ati watumie ati IEBC, ati sijui watumie electric machines.
Wafanye two line kama ni Roysambu, kama ni Juja ama Nairobi, wanafanya two line. Hii ni ya Raila na hii ni ya Ruto. God one. Ni familia yako tu inaweza kukuunga mkono na akina Ndindi Nyoro na akina Ichung'wah na Rigathi. Hao tu ndio unaweza pata. Kwa hivyo watu wamesuta na wanauliza ni nini walikosea, na wanasikia tu kutubu dhambi juu wanaona ni dhambi kubwa sana. Na hata walinituma wakaniambia in case tukutane na Uhuru Kenyatta nimwambie they were very sorry about vile waliambiwa wakakosea, wakakataa. Na wanasema Ruto wanakuita siku hizi Malaika Mikaeli na Malaika Gabrieli we Rigathi. Kwa hivyo Mungu tu awaonekanie. Wako na huzuni hao watu. Wengine ni loan walichukua. Sasa watatoa wapi pesa ya kujijenga tena? Na ulikuwa unalia ukisema Uhuru Kenyatta anafinyilia watu. Si afadhali Uhuru Kenyatta mwenye alikuwa analilia watu, hakuna demolition ilikuwa inafanyika. Ati unakuta nyumba ya mtu haki una nini unaibomoa. Kwa hivyo hata watu wa Juja wanasema hawataki hizo manyumba na uachane nao. Ni hivyo tu. Yeah.
Okay, asante sana.
Yeah.